Bwana Waziri, nataka kuambia kwamba hili jengo, there is a difference between structure and function. Upande ya structure, hii jengo iko na nguvu ya kutosha, lakini upande ya kutumia hili jengo liko functionally defective. Kwa nini? Kwa sababu watoto wadogo kazi yao ni kukimbia na kukimbia na kukimbia. Kwa hivyo haistahili kuwa na staircases peke yake, ni lazima watupatie pesa tujenge kitu ambayo inaitwa ramp yenye watoto wanaweza kimbilia anytime, wakianguka wana roll, they will not injure themselves. Point number one. Point number two, Mr. Minister, I want you to prevail kwa mwenyekiti wa shule hii. You prevail to the headmaster of this school kwamba hii shule itumiwe na wazazi, itumiwe na wanafunzi na itumiwe na walimu peke yake. Hapa katika Kakamega Primary School penye mimi nilizaliwa, hata my firstborn alisoma hapa Kakamega Primary School. Vijana oye, tunataka waziri leo ukomeshe mambo ya makanisa kuja hapa Jumapili. Waluhya oye! Tunataka mambo ya makanisa kuja hapa Jumapili, ikiwa wanapatia mwalimu pesa wafanya renting, tunataka ikome kuanzia leo, kwa sababu naomba mnisikize wana wetu, kwa sababu nyinyi mnajua kuna makanisa ingine tauni hii tumekuwa tukiishuku kuhusu watoto wetu, na wewe lazima unisikize. I am a doctor of medicine and I'm telling you, watoto wote 13 wenye walikufa, I examined all of them. 14, hakuna hata mtoto mmoja mwenye hata moja ya damu ilitoka. Don't play. Wananchi wa Kakamega, endelee nisiendelee? Tunataka waziri ajue kwamba we are not going to allow anybody including watu wa kanisa kuchukua maisha ya watoto wetu through satanic worship, alafu wana sacrifice maisha ya watoto wetu. Jambo langu la mwisho, serikali ya Kenya, vijana oye! Jambo langu la mwisho, tuna serikali moja peke yake Kenya hii, na hiyo serikali iko na county government na national government. County government is responsible kusimamia hii mashamba hii. Tunataka huyo mkora mwenye amejenga kitu hapa ang'olewe, hiyo jengo ibomolewe, watoto wao wakikimbia kwa hii shule, unlimited space ndio watoto to be safe.